Tauni. Sasa hivi tuko kwenye wimbi kubwa la dunia la mahangaiko, tena makubwa makubwa mno. Kuna mahangaiko makubwa mno. Wakati naandaa ujumbe huu nikawa naambiwa waeleze haya mambo matatu yatakiwa waponye, kwa sababu bila haya huwezi kupona. Hata uchanjwe, hata ujizuie, huwezi kupona. Na hili ni kwa dunia nzima. Jamani, ujumbe huu mimi nimepewa na Roho Mtakatifu, sio kwa ajili yetu sisi, lakini hata kwa ajili ya wengine atakayesikia. Tunapozungumzia tauni, tauni ni nini? Kwa lugha sanifu anasema kipukusa. Nilikuwa natafuta hii kipukusa, lugha cha Kiswahili sanifu. Ni ugonjwa unaoambukiza, unasababishwa na bakteria, yani vijidudu fulani. Tunaposema tauni ni ugonjwa unaosababishwa na vijidudu fulani, ambao ugonjwa huu hawa wadudu hawa wanapitia kwa njia ya hewa. Ndio ilivyo, unasababishwa na hao bakteria, vijidudu vidogo havionekani wamkini hata kwa macho haya, lakini vinapita hewani, vinaonekana. Ukipima kwenye darubini vitaonekana. Na zipo tauni mbalimbali au bakteria mbalimbali, wadudu mbalimbali wanaosababisha magonjwa mbalimbali, mfano Ebola. Alafu ilitokea ugonjwa mwingine ule unaitwa Zika, nafikiri mnaukumbuka eh? Wale ni wadudu wa Zika. Ebola, mtu akimgusa mtu mwenye Ebola tu tayari unaambukizwa kwa hewa au kwa kugusana. Hiyo inaitwa ni tauni, magonjwa ambayo yanasababishwa na hewa. Lakini hewa sio kama hewa, ni vijidudu viwe vimetengenezwa au vimetoka kuzimu. Wanadamu wanaweza wakavitengeneza, wakavisambaza, wakavipuliza kwenye nchi au kwenye ulimwengu. Sasa kama ni hewa, ni wadudu wadogo wadogo, huwezi ukawadhibiti hata ukifunga milango na madirisha watapenya. Jamani, tunaelewana? Sasa nazungumza hivi kwa sababu ni Roho Mtakatifu ameniambia niwaambie watu. Sasa hii tauni, zipo tauni za aina mbalimbali kama nilivyosema. Kwa hiyo inaenea kupitia hewa au kwa kugusana kama nilivyosema, na inasambaa kwa hewa na kugusana. Swali, je, unaweza ukaizuia hiyo hewa? Au unaweza ukajizuia kugusana na mwenzako? Kama mwenzako amevamiwa, mume wako au mke wako amevipata vile vijidudu, je, hamtagusana? Ina maana ndoa zifarakane, watu wasilale vitanda vimoja? Unaona hapo? Yaani hapa patamu, mimi nafurahia sana. Kwa hivi vijidudu hivi havikwepeki kwa sababu viko kwenye hewa. Ndio maana unaona sasa hivi dunia vijidudu hivi vinabadilika badilika. Leo kinaitwa hiki, leo kitaitwa cha Delta, leo kitaitwa sijui cha nini, sijui kitaitwa cha atomic. Yaani hivi vijidudu kama nilivyosema, vijidudu ambavyo vinapitia kwenye hewa, viwe vya kutengenezwa au vinatoka kuzimu kwa shetani. Sasa vijidudu hivi hauwezi ukavikwepa. Kama sasa hivi janga la corona limetikisa dunia, wazungu na elimu zao na akili zao wakasema Sayari nyingine huko basi ukaishi huko, lakini sio kwenye dunia hii. Kwa hiyo tunaposema mambo matatu ya kiroho yatakao kuponya na tauni ni yepi, tutaenda kuangalia, kwa sababu ni janga kubwa. Kwa hiyo magonjwa haya tauni, magonjwa kuambukiza yanayotokana na hewa, vijidudu vinakaa kwenye hewa. Jamani, hayakuanza leo. Haya magonjwa hayakuanza leo, watu wanaona kama ni mapya. Biblia imeweka kila kitu wazi. Magonjwa haya ya kuambukiza hayakuanza leo, na Mungu aliyatumia magonjwa haya kwa mataifa waliokuwa hawamchi Mungu, wanamtenda dhambi. Kwa hiyo alikuwa anatumia kama ni kiboko. Ukisoma Biblia hii, alikuwa anatumia kama silaha yake ya kuangamiza watenda dhambi kwenye mataifa mbalimbali. Hii utauni unaisikia, magonjwa ya hewa, unakuta tu wakati mwingine kama walikuwa wanapigana taifa la Israeli, unakuta watu wamekufa tu, utasikia 70,000 hao wamekufa, hewa tu. Kwa hiyo haya mambo sio mageni, korona sio ngeni kibibilia, ila watu wana msisimko na hofu. Ndio maana mimi nasema rais wetu alituwekea imani aliyepita marehemu, na ndio kinachotakiwa sasa hivi. Jamani wa Tanzania, mkiacha imani mtapukutika kama kuku wanavyokufa kitoga. Imani ni ya muhimu sana. Ujanja wa akili wazungu wameshindwa, pamoja na taratibu zinazotoa Wizara ya Afya fuateni, lakini nataka niwaambie Watanzania, imani ndio itakayotuponya. Wazungu wenyewe wanachoma sindano bado wanakufa, hakuna usalama. Huwezi ukaizuia tauni kwa mbinu za kitaalamu. Tauni inazuiwa kwa toba na kuomba rehema kwa Mungu. Na ndio maana sisi tulipotangazwa huko nyuma, maombi katika nchi nzima yalipotangazwa, tulipoingia kwenye toba na kuomba rehema kwa Mungu, nchi ikaponywa. Na ndio turudi hapo. Haleluya! Kwa hiyo hii silaha Mungu aliitumia ili kuadhibu watu ambao hawamchi Mungu, na ndio kipindi hichi anachotumia. Unaweza kuniambia sasa, mbona na watakatifu wanakufa? Mimi huwa nasemaga ukiona mtakatifu anakufa, siku zake zimeisha za kukaa duniani. Kama utakufa ni muda wako umeisha, lakini hatufi kirejareja sisi. Jamani, mnanielewa? Labda wewe mwenye hofu ya kuogopa corona, lakini mimi sifi kirejareja. Nawaambieni, unajua kinachowaua wengi na kitakachowaua wengi kwenye ugonjwa huu ni hofu. Na hofu Biblia inasema ni dhambi. Yaani kitakachowaua akiona mtu ana hema tu. Nikutana na mtu mmoja Dar es Salaam. Akanipigia simu. Yaani hapa mimi nahisi nina corona. Maana dalili zote, yaani na hii mapafu naona hewa inakosa, sijui namna gani. Tukaenda kumchukua na kijana wangu mchungaji Eliudi. Kwenda kumpima hospitali, nasema mbona pneumonia hii? Wala hamna cha corona wala nini hapa. Unajua watu wanakufa kwa sababu ya hofu. Unaona pumzi zinakaa, zinashindwa kukaa, mbona siemi vizuri, naona ndio tayari. Unaomba mauti. Sasa ondoa hofu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mara nyingi watu walipomkataa Mungu na kutenda maovu, Mungu aliwapiga kwa tauni, yaani magonjwa ya hewa ya kuambukiza ambayo hayana tiba. Ndio hili. Kwa sababu dunia haimtaki Mungu. Sikilizeni. Kwa sababu dunia inamkataa Mungu, Mungu ameamua kupiga.
Jumapili, haleluya, haleluya. Unanywesha watu pombe. Inatisha. Yaani Mungu akawa ananifunulia hali halisi. Yaani mpaka madhabahuni. Watu wanaingia madhabahuni wakiwa wamejichafua. Sasa kwa nini Mungu asipige na atawaondoa wenye dhambi? Nataka niwaambie, hii dunia inaenda kupukutika. Sikutishi, mimi nakueleza ukweli Mungu alichoniambia. Mungu anaenda kupukutisha wenye dhambi mpaka warudi Mungu. Yaani kuna kwenda kupigwa kombora, hilo ni kombora. Halikwepeki hilo. Hakuna cha hela, hakuna cha elimu, hakuna sijui nini. Watu wanapukutika. Dawa yake mpaka warudi kwenye magoti kwa Mungu. Jamani, pigo la Mungu halizuiwi kwa njia ya kitaalamu, linazuiwa kwa toba. Lazima kanisa tujue, tuache dhambi. Ukifanya dhambi utakufa. Sisi tutakuzika bwana. Wewe endelea. Jamani, si unafanya peke yako. Lakini utakapozidiwa, nasikia huyo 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 huyo, sisi tutakuja kuzika bwana. Yaani ukiwa salama kanuni ya Biblia, Mungu ndivyo alivyo. Ukiishi maisha matakatifu, ile hewa ikija, ile roho ya mauti inakuwa kama kule Misri. Ikija ile roho ya mauti haikupati kwa sababu wewe unalindwa. Nitakuonyesha maandiko huko. Sasa ona Mungu alivyofanya. Maana unasema wewe anasema Mungu. Maana yake nimesema yaani magonjwa ya hewa